Watu wa Maganzo oye! Hebu subiri, Maganzo wote weka mikono miwili juu. Tulioko uwanjani, mguse bega mwenzio, kila mmoja aweke mikono juu namna hii miwili. Peleka upande huu, rudisha huku. Samia Maganzo, Samia, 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 Dr. Samia oye! CCM hoye! Ndugu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mbele yako ni wananchi wa Maganzo ambao wamejitokeza kwa wingi kukukaribisha. Haya ni mapokezi tu. Haya ni nini? Haya ni mapokezi kuingia mkoa wa Shinyanga. Na ndugu mgombea, nikwambie hii kanda ya Ziwa ina mahaba makubwa na wewe. Wingi wa watu katika mikutano yako ni ishara tosha kwamba umefanya kazi kubwa, kazi nzuri, kazi iliyoacha alama ndani ya mioyo ya wananchi hawa. Watu wa Maganzo, punga mikono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Dr. Samia hoye! Wataweza kweli? Baada ya kumkaribisha mgombea, naomba nifanye utambulisho mfupi. Nitambue uwepo wa katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro, naomba wapungie mikono. Dr. Migiro oye! CCM oye! Naomba nitambue uwepo wa katibu mkuu mstaafu Dr. Bashiru Ali Kakurwa, naomba wapungie mkono. CCM hoye! Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga ndugu Mabala Mlolwa, naomba mumpungie mkono. Lakini naomba nitambue uwepo wa mneki wa mkoa wa Shinyanga ndugu Gaspel Kileo, naomba wapungie mkono. Lakini naomba nitambue uwepo wa mratibu wa uchaguzi kanda hii ndugu Agrey Mwandri, naomba na yeye alipo mzee Mwandri aweze kupunga mkono, nadhani ana kazi maalum. Lakini tunao waneki wote kwa ujumla wao, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, naomba mpunge mikono. Lakini tunayo kamati ya siasa ya mkoa na wilaya na halmashauri kuu ya mkoa na wilaya, naomba wapunge mkono. Lakini tunao wagombea nafasi ya ubunge na viti maalum wanaotoka Shinyanga, naomba wapunge mkono. Tunao wagombea udiwani wa kata na viti maalum, naomba wapunge mkono. Lakini tunao viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, matawi na mashina pamoja na mabalozi, naomba wote mpunge mikono. Lakini tunao viongozi wa dini, machifu, wazee maarufu wa eneo hili pamoja na wazee wa mila, naomba wapunge mkono popote walipo. Lakini tunayo makundi mbalimbali, tunao wachimbaji wadogo wa madini, wapo wavuvi, wapo wa machinga, wapo bodaboda, bajaji, wafanyabiashara ndogo ndogo na wananchi wa hapa Maganzo. Wote kwa ujumla wetu tupunge mkono kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maganzo hoye! CCM hoye! Baada ya utambulisho huo, naomba nimkaribishe ndugu Lucy Mayenga, mgombea ubunge wa jimbo la Kishapu, kwa dakika 2 aweze kutoa salamu fupi. Karibu.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa
Maganzo oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wetu wa chama oye! Mwadila baba baba mayo Imiza Mlimhola. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia vile vile ni mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo Maganzo na hapa ndiyo jimbo la Kishapu. Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, sisi wana Kishapu Kabla ya maneno mengine yoyote, tunasema kwamba tarehe 29 tunakwenda kutiki bila wasiwasi. Mheshimiwa mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunasema kwamba tunakwenda kutiki kwa sababu tunajua kwamba wema unalipwa kwa wema. Mheshimiwa mgombea wetu, Chama cha Mapinduzi kimetufanyia mengi. Wewe mwenyewe umetufanyia mengi sana. Kiwango cha pesa takriban shilingi bilioni 482 kilikuja hapa katika jimbo letu. Umegusa sekta za afya, umegusa sekta za elimu, umegusa sekta za barabara, umegusa sekta za nishati na kadhalika. Sisi hapa Kishapu huwa tunasema tunaishi na Samia. CCM oye! CCM oye! Tunasema tunaishi na Mama Samia kwa sababu tukienda kwenye vituo vya afya, vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo 43 mpaka 62. Dogo hilo. Tunasema tunaishi na Mama Samia kwa sababu tunajua kwamba kwenye sekta ya umwagiliaji, kwenye kilimo, maeneo ya umwagiliaji yameongezeka kutoka hekta 400 mpaka 1450. CCM oye! Tunasema tunaishi na Mama Samia kwa sababu kwenye sekta ya elimu, ndugu zangu, mwaka 2020 tulikuwa pesa ambazo zinakuja kwa ajili ya kulipia kwa ajili ya elimu kwa watu waweze, wanafunzi waweze kusoma bure. 2020 tulikuwa tunapata shilingi bilioni 1 milioni 873 laki 373 na 800. Lakini Mheshimiwa mama yetu Mama Samia alisema kwamba pesa hizi hazitoshi. Amekuja ametuongezea. Leo hii tunapata shilingi bilioni 800 laki saba, bilioni 800 laki 788 na 400. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama CCM? Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, hatuna sababu hata moja, hatujiulizi. Tunajua kutafuta kura, tunajua vichochoro vyote. Tarehe 29 kaa kwa kutulia, usubiri matokeo. CCM oye! CCM safi! Lakini mheshimiwa mama yetu, hapa tunafahamu pesa nyingi zimekuja kwenye sekta mbalimbali. Madarasa, watu hawana malalamiko, imebaki tu kidogo, na tunafahamu kwamba kwa moyo wako tunajua hayo yatakwenda. Kwenye sekta ya maji tunafahamu tumepata bilioni 15 kwa ajili ya miradi ya maji. Jimbo hili ni jimbo ambalo ni kavu sana, hata chini ukichimba hakuna maji. Lakini tunafahamu kwamba kuna miradi ambayo iko mbioni. Mheshimiwa Rais wetu, kwa kasi unayokwenda nayo, kwa kazi nzuri ambazo umezifanya, tuna uhakika kwamba tarehe 29 unakwenda kushinda, na sio tu kushinda, unakwenda kushinda kwa kishindo. Sisi wanakishapu tumesema kura zako hazitahesabiwa kwa mkono mama, kura zako zitahesabiwa kwa makoleo. CCM oye! CCM oye! Mama yetu, tunafahamu kwamba unakwenda kushinda uchaguzi. Nikuombe tu kwa unyenyekevu mkubwa. Nimeona hapa waheshimiwa mawaziri wetu, waziri wa kilimo pamoja na waziri wa maji. Ninaomba nitoe maombi kwako mama yetu kwa heshima na taadhima, kwamba sisi katika jimbo letu hili, licha ya kupata pesa nyingi kwenye mradi wa maji wa Ziwa Victoria, lakini bado kuna baadhi ya maeneo hayajapata maji. Wananchi katika maeneo hayo wana imani kubwa sana na wewe, wanajua kwamba mama akifika hapa mambo yatakuwa yamekwisha. CCM oye! Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana mama yetu kwamba maji haya, uamuzi, na ninafahamu uamuzi wa kutoa maji kwenye mradi ule wa Ziwa Victoria kupitisha kwenye mikoa hii ambayo inakwenda kwenye maeneo mengine ulikuwa ni uamuzi mkubwa na wa busara sana. Kwa hiyo ninakuomba mama yetu, maji katika jimbo letu tunakuomba sana walau yaweze kufika na maeneo mengine, ingawa maeneo mengine yamefika. Lakini jambo jingine mheshimiwa mama yetu, ninakuomba sana mama yetu kwamba kwenye sekta ya miundombinu Tuna barabara zetu katika jimbo hili ambazo zina changamoto, na hasa barabara ya lami, na hasa barabara kubwa ambayo inatoka Kolandoto kwenda Mwangongo. Barabara hii imeshafanyiwa usanifu, imekuwa ikiingia kwenye ilani tangu mwaka 2010. Ninajua mama, kwa uwezo wako na kwa moyo wako mambo yanakwenda kukamilika. Kishapu hatuna mashaka na wewe, CCM oye. Lakini ninakuomba pia mama yetu, ninafahamu kuna mradi kwenye sekta ya kilimo wa umwagiliaji. Wananchi wa Kishapu ni wakulima wazuri. Tulikuwa tunaomba, kikwazo chao kikubwa kimekuwa ni maji. Tulikuwa tunaomba miradi ya umwagiliaji kutoka Wizara ya Kilimo, ambao najua kwamba kuna mradi ambao unakwenda kuanzishwa kutoka Ziwa Victoria. Ninaomba mama yetu tuweze kupata na sisi mradi huo. Lakini kingine cha mwisho, ndugu zangu, nilikuwa naomba wizara yetu ya kilimo, mama yetu uweze kutusaidia. Tuna kiwanda chetu cha kuchakata pamba kiko pale Munze. Kiwanda kile kilikuwa kinatoa ajira, lakini kiwanda kile kimekufa. Ninaomba mheshimiwa mwenyekiti wetu, mheshimiwa mgombea wetu, mheshimiwa waziri wa kilimo alikuja kwenye uzinduzi wa kampeni za serikali za mitaa. Wana Kishapu tulimlilia sana kuhusu swala hilo. Ninaomba na hilo mama yetu uweze kutuangalia kwa moyo wa huruma, uweze kutubeba watoto wako wa Kishapu. Ndugu zangu, ninaomba kuahidi kwamba kuanzia sasa kampeni za mama tutazifanya usiku na mchana, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, hakuna kitakachoachwa wazi. CCM oye! Mheshimiwa mama yetu ninamwombea kura nyingi sana, aweze kupata kura nyingi. Ni mama mwema. Kwenye mikutano yangu nimekuwa nawaeleza wema wake. Ni mama ambaye amefanya mengi, lakini hana maneno, maneno kidogo, kazi nyingi. CCM oye! CCM oye! Baada ya kuyasema hayo, ninakushukuru sana mgombea wetu. Na wangapi watampa kura Mama Samia? Wangapi watampa kura mama yetu? Wangapi watanipa kura na mie? Waheshimiwa madiwani, naomba pia kura zao nizione. Baada ya kuyasema hayo mama yetu, asante sana. Kishapu tunakupenda sana, tutasimama na wewe, tunakuombea sana. Asante sana, nashukuru.
Naomba nimkaribishe Jumaa Aweso, mgombea ubunge wa jimbo la Pangani, kwa salamu fupi. Karibu.
Hey, yo, Tron. Alele, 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 alele.
Maganzo, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! CCM hoye! Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wana Buganzo, kazi na utu. Maelekezo ambayo umenipa katika kipindi cha miaka 4, uliniambia nende nikawatue akina mama ndoo kichwani. Tumefanya tathmini Wizara ya Maji maeneo mbalimbali juu ya hali ya upatikanaji wa maji. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, moja ya sehemu ambapo palikuwa na ukame mkubwa wa maji ni eneo hili la Kishapu. Nilikuja Kishapu, nimefanya ziara ya siku 2. Nililala katika jimbo hili la Kishapu, hakuna kata ambayo sijapita. Tulifanya kazi asubuhi mpaka jioni na kesho yake tukaendelea. Hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa chini ya 40%. Changamoto ya Kishapu, hata uchimbe kisima maji haupati. Dhamira ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuleta katika mkoa huu wa Shinyanga yalikuwa maamuzi sahihi. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu. Tumeianza kazi na tumeigawa wilaya hii ya Kishapu katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, eneo la maji mjini, ambalo hili eneo la Maganzo linahudumiwa na mamlaka ya maji ya Maganzo, wanapata maji ya 80% ya Ziwa Victoria. Lakini eneo la vijijini ambayo ilikuwa chini ya 40%, leo tunazungumza 62%.
Tuna miradi 15 mikubwa na ya kimkakati ambao umeijenga, tumeikamilisha, sasa hivi tupo 62.5. Lakini kubwa yapo maeneo ya kuanzia hapa Maganzo kuelekea mpakani mwa Mwanza, maeneo ya Bubiki, maeneo ya Mondo, maeneo ya Sekebugoro, haya bado hayajafikiwa. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tumefanya utathmini, tumejua gharama zake zaidi ya bilioni 27. Naamini baada ya ziki sio ziki, ziki faraja, faraja yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana ndugu zangu wana Kishapu. Asante sana na Mungu akubariki sana Mheshimiwa mgombea.
Naomba nimkaribishe mgombea ubunge wa jimbo la Nzega, Comrade Hussein Bashe, kwa salamu fupi.
Alele alele, kazi iendelee. Alele alele, alele.
Kishapu oye! Nyosha mkono kama we mkulima wa pamba na unamuelewa Dr. Samia. Mheshimiwa mgombea, aya asante. Aya asante. Wachimbaji oye! Mheshimiwa mgombea, Kishapu ni wilaya moja katika mkoa wa Shinyanga ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa pamba. Na hii ndiyo inayoongoza katika ukanda huu. Ukiongelea wilaya tatu ama nne za nchi hii zinazoongoza kwa uzalishaji, Kishapu ni moja. La pili, nilikuja hapa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nilivyokuja wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, moja ya ombi kubwa ambalo tuliloombwa na wananchi wa Kishapu, sawa baba unachimba ngana pamoja. Mheshimiwa mgombea, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ombi kubwa lililoombwa na wa viongozi wa wilaya ya Kishapu ilikuwa ni kuifufua jineri iliyokuwa ya Shireku iliyoko hapa. Na walileta maombi, tumeshaleta timu ya tathmini, imeshafanya usanifu na kuelewa mahitaji. Mahitaji yao ni bilioni 1.3 na tumeiweka kwenye mpango. Kwa hiyo kuanzia mwaka kesho jineri itawaka chini ya chama kikuu cha ushirika cha Shireku. La pili, Mheshimiwa mgombea na wananchi wa Shinyanga, chama kikuu cha ushirika cha Shireku kilikuwa kinadaiwa na TIB zaidi ya bilioni 8. Ni madeni tuliyoyarithi toka miaka ya 90. Kama serikali tumeshaanza kuyafanyia mpango na tumeyagawa na SIMCU, na niwahakikishie wananchi wa Shinyanga, Shireku itarudi na kuanza kufanya kazi kama ambavyo ilikuwa ikifanya kazi zamani, na jineri zake zote za kazi, na serikali itatoa fedha kuiokoa Shireku kwa ajili ya kuirudisha kama ulivyotuelekeza mwaka jana. La mwisho, amesema dada yangu Lucy, ni ukweli usiopingika. Ukizungumzia ukanda huu, mkoa wa Shinyanga ni mkavu, lakini Kishapu ni wilaya kavu kuliko wilaya zote za mkoa wa Shinyanga. Ulitupa maelekezo mimi na Aweso tuhakikishe tunatumia maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya umwagiliaji. Tumeshaanza mchakato na mimi mwenyewe nilifika wilaya hii. Tumehakikisha kwamba mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwa ajili ya umwagiliaji, kati ya mabwawa 52 yatakayochimbwa katika mradi huo kuanzia Mwanza mpaka Dodoma, mabwawa 16 yako mkoa wa Shinyanga na mabwawa 5 yako ya wilaya ya Kishapu kwa ajili ya kuhakikisha tunaondoa tatizo la ukame katika eneo hili. Ruzuku ya mbegu inaendelea na sasa wameshaanza kusambaza mbegu za pamba. Dawa zinaendelea kwa ajili ya wakulima wa pamba. Niwahakikishie wakulima wa pamba, nendeni shambani, mwaka kesho bei haitashuka, tutahakikisha bei inapanda kuliko bei ya mwaka huu kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wanaendelea kufanikiwa na kuendelea kukuza sekta hii. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumkaribisha mgombea ndani ya mkoa wa Shinyanga kwa ufupi. Karibu.
Haya, Maganzo Hebu kidogo aingwa basembi bangana ngana oye, mtulie basi na mlombelo ulo mtulie nguno wizako nsabi ulo balelo mela ngwahumula sawa. Haya, Maganzo oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, nichukue fursa hii kubwa kwa niaba ya wanachama na wananchi wa mkoa wa Shinyanga nikukaribishe kabisa mkoa wa Shinyanga. Karibu sana mama yetu. Na mkoa wa Shinyanga, kwa utangulizi tu mfupi, kwa sababu tunaendelea, utafanya mikutano miwili mikubwa, ukianza na huu unaotusalimia. Lakini nikuhakikishie mwenyekiti na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, sisi leo ni kukuombea dua tu. Kazi kubwa uliishaifanya mama sana kwa kiwango kikubwa. Maganzo oye! Hebu tunyoshe mikono kumwonyesha mama alifanya kazi kubwa sana. Mama, umefanya kazi kubwa haijawahi tokea. Tumepokea mabilioni kama alivyoeleza mgombea ubunge na majimbo yote 7. Nikuhakikishie tu mwenyekiti wangu na mgombea urais, tunaenda kupiga kula za heshima, sio kula tu, za heshima. Maganzo oye! Mkoa wetu mama, tunakushukuru sana, na nikuhakikishie tunakoendelea, huu ni mwanzo. Bochaki mako na mwigoli abone getongi ikulu chifu angaya aone, nyosha mikono juu. Huu ni mwanzo. Tunakoenda mama ni hatari sana, tulikumisi na leo tumefurahi kweli. Naomba nikukaribishe wewe na msafara wako, jisikie uko amani, na hapa ni ngome ya Chama cha Mapinduzi Shinyanga. Karibu sana mama.
Maganzo hoye! Dr. Samia hoye!
CCM.
Naomba wote hapa mnyanyua mikono juu namna hii, kila mmoja apunge juu namna hii. CCM oye! Dr. Samia hoye! Naomba nimkaribishe katibu mkuu kwa ajili ya kumkaribisha mgombea aweze kuzungumza nanyi. Karibu sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Rais Samia, hivi mama
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu.
Mama Samia
Weka vilemba juu.
anashindwaje? Mama anashindwaje? Anashindwaje? Rais Samia anashindwaje? Anashindwaje?
Maganzo ye! Maganzo oye! Shinyanga safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na pia mgombea wa chama chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa ndugu Mabala Mlolwa, waheshimiwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kutoka ngazi ya shina hadi taifa, ikiwa ni pamoja na mneki wetu ndugu Kileo, ndugu yangu Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, viongozi wa mila, walezi wetu, wana sungusungu, makundi yote mlioko hapa, CCM oye! CCM oye! Ndugu mgombea ubunge, wagombea udiwani, wana CCM wenzangu, kazi na utu, kazi na utu, Samia na utu. Oktoba 29 tunatiki, tunatiki, tunatikisa. Shinyanga oye! Samia eh! Samia ra! Samia eh! Samia ra! Mheshimiwa, karibu tafadhali uongee na wana Maganzo na kupitia kwao wana Shinyanga wote. Karibu mheshimiwa.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu.
Maganzo oye! Shinyanga oye!
CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru, kinitambua uwepo wa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi walioko nasi hapa, waratibu wetu wa kampeni za kanda ya Ziwa, nimeambiwa wametangulia uwanjani, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga pamoja na kamati za siasa mkoa na wilaya, mgombea wa ubunge wa jimbo la Kishapu ndugu yangu Lucy Mayenga, wagombea wa CCM wa udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wa Shinyanga, lakini wa hapa Maganzo, wasanii wetu pamoja na vikundi vya hamasa, CCM oye! Ndugu wananchi wa Maganzo, CCM oye! Kazi na utu. Hebu niwaone wale watakao kwenda piga kura tarehe 29. Nawashukuru sana. Nilikuwa nataka niwaone ili nijue maneno ya kusema hapa. Kama hawapo basi niondoke niende, lakini nimeona Maganzo imejipanga sawa sawa. Sasa ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia kufika salama hapa mkoa wa Shinyanga, nikipigia hodi hapa Maganzo. Hodi Shinyanga, hodi Shinyanga. Aya, ndugu zangu nawashukuru sana. Lakini ninapoanza ziara yangu ya kuomba kura ndani ya mkoa huu, nimefurahishwa sana sana na mahudhurio niliyoyakuta hapa. Haya ni mapokezi mazuri sana na makubwa sana, na sio tu wingi wa watu, lakini bashasha na uchangamfu. Maganzo kweli hampoi, mko vizuri, asanteni sana. Lakini shukuru uongozi wa mkoa na waratibu wa kampeni kwa maandalizi mazuri haya, lakini washukuru nanyi wananchi. Ndugu zangu, mgombea ubunge ameyasema mengi, lakini nilipandisha hapa vijana wawili ambao mmoja nilimpa dhamana ya kuwa waziri wa maji na mwingine dhamana ya kuwa waziri wa kilimo, na wamezungumza vizuri sana, na hayo ndiyo mambo tutakwenda kuyatekeleza kwenye sekta hizo. Sasa niseme kwa upande wa afya, elimu, nako bado kazi hatujamaliza, bado tunakwenda kufanya kazi kwa kasi ile ile mpaka tuhakikishe kila mwananchi amefikiwa na huduma za elimu karibu naye na huduma za afya karibu na yeye. Kubwa zaidi, tunataka kuifanya Shinyanga baadhi ya huduma za kibingwa zipatikane ndani ya mkoa, na kuepusha wananchi kusafiri masafa kufuata huduma za afya. Kwa ndugu zangu, kazi bado inaendelea. Natambua na vijana walikuwa wanapiga kelele pale. Natambua kwamba ndani ya wilaya hii ya Kishapu kuna wachimbaji wa almasi. Sasa nataka niseme kwamba hili ni eneo tunalolipa kipaumbele hasa kwa vijana wetu wachimbaji wadogo wadogo, sababu hili ndilo eneo linalowapa ajira zao. Na kwa miaka 5 iliyopita tumeongeza leseni kwa wachimbaji wadogo, zimetoka leseni 332 hadi leseni 1766 kwa wachimbaji wetu wadogo wadogo. Na nataka niwashukuru sana wachimbaji wadogo kwa sababu wamesaidia kuongeza mapato kwenye sekta ya madini. 40% ya mapato tunayoyapata kwenye sekta ya madini yanatokana na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wachimbaji wadogo, nyinyi bado ni kipaumbele chetu na tutaendelea kuwapa kipaumbele. Natambua kulikuwa kuna migogoro baina ya mgodi mkubwa ule na wachimbaji wadogo, lakini na wananchi. Ile migogoro tumeanza kuishughulikia, na tunapoingia hivi mkitupa ridhaa tunakwenda kuimaliza na hiyo migogoro haitakuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu wachimbaji, naomba niwaahidi kwamba bado tunakwenda kufanya kazi yenu. Ndugu zangu, nizungumzie barabara. Kwa miaka 5 inayokuja, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tumejipanga kushughulikia changamoto ambazo bado zipo na mojawapo ni barabara. Barabara ya Kolandoto hadi Mwangongo, manispaa ya Shinyanga, barabara yenye kilomita 54. Tumekuwa tunaifanyia matengenezo ya mara kwa mara kabiliana na uchakavu, lakini sasa tumeamua tuijenge upya kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ombi la mgombea ubunge wa jimbo hili limefanikiwa. Barabara iko kwenye ilani na tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, sitagusia masuala ya maji kwa sababu waziri ameeleza vizuri sana, wala masuala ya pamba na kilimo waziri ameeleza vizuri sana. Sasa nitoe wito wangu kwa wananchi wa Maganzo, wananchi wa Kishapu, wananchi wa jimbo hili au wilaya hii. Niwaombe sana, ifikapo tarehe 29, wiki mbili zijazo, tutoke wote kwa pamoja, wote kwa pamoja. Madiwani, naomba kama hapo mliko mtaonekana, mgeuke wananchi wawaone, muoneshe ilani zenu, na mbunge aje hapa ni mkabidhi ilani.
Ilani inayokabidhiwa ni mkataba baina ya chama na wananchi. Mambo yatakayofanyika yapo ndani ya ilani hiyo ya uchaguzi. Dr. Samia hoye! CCM hoye!
Maganzo oye! Baki hapo Lucy. Ilani niliyomkabidhi mgombea, watakuwa wanabishana kwenye vikao. Wale wenzetu wanasema sio, hawa wanasema maelekezo ya serikali ni haya. Watachelewa. Ombi langu, tarehe 29 kachagueni mgombea wa urais wa tiketi ya CCM, mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia madiwani wote wa kata zenu wa Chama cha Mapinduzi. Mkifanya hivyo, tutakwenda kwa kasi ile ile tuliyokwenda kipindi cha kwanza cha awamu ya 6. Sasa ndugu zangu, sisi watatu, mimi mgombea urais na mbunge na madiwani, wote tunaomba kura zenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunamuomba tarehe 29 wote atuamshe salama, wote tutoke tukapige kura. Kila aliyeandikishwa atoke akapige kura. Kama ni baba wa familia, mama wa familia, hakikisha umetoka na vijana wako walioandikishwa. Mabalozi wa maeneo, hakikisha watu wako wote walioandikishwa kwenye eneo lako wamepiga kura. Kama hakuwahi asubuhi, aende mchana, mwisho saa 10 watu wote wawe wamepiga kura. Sasa mimi naomba niwaulize ndugu zangu, baada ya yale tuliyotekeleza na kwamba leo nimesimama mbele yenu nikiwa najiamini na ujasiri kwamba naweza kwenda kuyatekeleza mimi na wenzangu yote yaliyomo kwenye ilani hii. Sasa wale wanaovutika na hayo na wanasema watakwenda kupiga kura, mikono juu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru. Nawashukuru wana Kishapu, nawashukuru sana. Sasa Mungu awabariki, tunaomba kura zenu na asanteni sana.